Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV inayopatikana Tarime, Mara, Tanzania. Kama ilivyo kawaida yetu tunakuwa na wageni mbalimbali katika studio za Cleo24 TV, na leo tunaye mgeni maalum. Anaitwa Rhobi John Gati. Huyu aliwahi kuwa diwani wa kata Kiore kwa kipindi cha miaka 5. Na hivi karibuni kulikuwepo na mchakato wa kura za maoni. Tayari wajumbe waliweza kufanya yao hapa nchini Tanzania na kila mtu aliweza kupata matokeo na anajua kile kilichofanyika. Lakini kwa leo tumeamua kumtafuta Rhobi John kwa maana ni kiongozi mwanamke, lakini katika kata yake ameweza kupita bila kupingwa, kwa maana hakuweza kupata mpinzani wake ndani ya chama, japokuwa bado taratibu zinaendelea. Wale wote walioweza kushinda kura za maoni, wa kwanza, wa pili na watatu, tunasubiri mamlaka husika ziweze kufanya uteuzi kwamba nani ataweza kupeperusha bendera kwa maana ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge, kwa nafasi ya udiwani. Lakini nadhani yeye moja kwa moja ni kama vile anasubiri kuapishwa, kwa sababu mpaka sasa hivi kama apata tokea vyama pinzani ambavyo vitaweza kushiriki katika kata yake, tayari ataenda kutangazwa kama diwani diwani ambaye tayari amepata nafasi hiyo, na kwa sababu ni mwanamke. Tutaenda kupiga stori mbili tatu, atueleze kwa nini ameweza kupita bila kupingwa, amefanya nini mpaka wananchi pamoja na wajumbe wanamkubali na jina lake linapitishwa moja kwa moja na chama kinakubaliana na hicho kitu ambacho kimeweza kufanyika. Na ukiangalia kumekuwepo na suala zima la mfumo dume, wanaamini kwamba mwanamke mpaka awezeshwe, lakini yeye amekuwa wa kwanza kuweza bila kuwezeshwa. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari sasa ni nafasi yetu kuhakikisha tunaonesha ni jinsi gani wanawake wanaweza kufanya kazi bila kuwezeshwa. Madam Rhobi, karibu studio za Cleo24 TV.
Asante sana mwandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa Rhobi John Gati. Nilikuwa diwani wa kata ya Kiole ndani ya miaka 5. Ndani ya miaka 5 nilipokuwa diwani ililetea tena kuwaza kwamba nirudie kwa mara nyingine, lakini ni ile amshamsha wananchi kwamba tunakuhitaji urudie kwa kipindi cha miaka 5. Basi sikufanya lingine, nilienda nikachukua fomu tarehe 28. Nilipochukua fomu tarehe 28 asubuhi na nikairudisha siku hiyo hiyo, sikukaa nayo. Lakini mpaka siku ya kuachia kuchukua fomu hakuna mtu aliyejitokeza kuchukua fomu nyingine.
Okay. Na unaeleza vipi sasa ushindi wako kupita bila kupingwa wewe kama Rhobi?
Mimi kitu cha kwanza nilifurahi kuona kwamba hakuna mtu mwingine ambaye amechukua fomu, kwa maana siku ya mwisho jioni niliulizia kwamba waliochukua ni wangapi, nikaambiwa kwamba hakuna mwingine aliyechukua. Kitu cha kwanza nilifurahi, nikasema kwamba mimi ni nani kuachiwa kuchukua fomu mwenyewe, na wananchi hawa yani nimewafanyia kitu gani kikubwa mpaka wamenikubali. Kwa hiyo nikajaribu sasa kufuatilia kwamba ni nini kilichosababisha mpaka nikaachwa peke yangu. Lakini wakasema hapana, sisi sio kwamba watu walikosa, watu walikuwa ni wengi wenye heshima zao tofauti hata labda na mimi nikiwa kama mwanamke, wenye pesa zao ambao wangeweza kunipinga, lakini wale wale ndio waliosema kwamba hapana, Rhobi John anatosha kuwa diwani kwa miaka mingine 5. Kwa hiyo Rhobi John tunampa 5 tena.
Tena. Unadhani ni nini sasa kilichowafanya wagombea wengine wasiweze kujitokeza ili kuweza kushindana na wewe?
Nilikutana na mzee mmoja Mkerege, aliniambia kwamba diwani, ilikuwa ni mimi nichukue fomu, lakini kulingana na kazi uliyoifanya niliona hapana, inatosha kwamba wewe kuwa diwani, kwa sababu ndani ya miaka 5 ambayo umefanya kazi, umefanya vitu vikubwa. Na kitu kingine, ulivyokuwa diwani hukubagua kijiji chochote, kiasi kwamba kila kijiji ulijaribu kukigusa. Ina maana Nkerege, Kiamamba pamoja na Nyagisya. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu walikuwa hawana zahanati sehemu zingine, lakini Mungu alisaidia nikaweza kupeleka zahanati vijiji vyote viwili ambavyo vilikuwa vina zahanati. Lakini shule na penyewe ilikuwa ni shida, ina maana watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu, lakini kila kijiji kiliweza kupata shule ya sekondari. Lakini kingine zaidi ni kwamba miundombinu na yenyewe ya barabara ilikuwa ni tatizo, na yenyewe nilijaribu kusapoti na njia zikaanza kupitika. Lakini kikubwa zaidi, na pale mimi nilikuwa nachangamana na kila mtu, ina maana sikuchagua kwamba huyu analewa au huyu ni kijana au ni nani, wote nilikuwa nao sambamba.
Na je, ulitarajia kupita bila kupingwa?
Hapana, sikutarajia kabisa.
Ulivyosikia hivyo ulilipokeaje?
Nilipokea vizuri na nikafurahi, na mpaka sasa hivi bado nafurahi, namwambia Mungu asante.
Na kabla ya kupita bila kupingwa ulikuwa umejiandaa vipi sasa na kampeni? Kwa sababu tuliona wenzako walikuwa wakifanya kampeni kwa maana chama kilikuwa kinatembea na wagombea wote, mnafika kwa wajumbe, mnaweza kuomba kura zenu. Kabla ya kupita bila kupingwa ulikuwa umejiandaa vipi?
Mimi kabla ya kupita bila kupingwa nilikuwa nimejiandaa kwamba lazima na mimi nikipata watu nyuma yangu tutapita kama wengine, kiasi kwamba kueleza sasa sera zangu ambazo nimezifanya kwa muda wa miaka 5, kwamba mimi imenipa miaka 5 ya kuniangalia kama mwanamke, kwa maana kitu kikubwa kwamba walikuwa wanajua kwamba mwanamke hawezi kufanya kazi. Lakini nilivyofaulu nimefanya kazi mara 20 ya pale. Ina maana nilikuwa na 100%, lakini sasa ina maana nimefikisha 99%. Na maana ba pointi moja tu ndio bado ili nifikishe 100%.
Na ni changamoto gani ulikutana nazo hapo awali? Tunajua umehudumu kama diwani kwa maana kipindi cha miaka 5. Changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kama kiongozi mwanamke?
Mimi sikuwahi kukutana changamoto mbaya kiasi kwamba waliniamini watu wetu, yani kata Kiole niamini kama mwanamke. Kwa hiyo sikuwahi kukutana na changamoto yoyote kwamba inaweza kunifanya mimi nikafedheheka. Hapana, nilienda nao jinsi ninavyosikia maoni yao, kwa sababu nilikuwa najaribu kuweka watu kusikiliza hapa wanahitaji nini na hapa wanahitaji nini. Kwa hiyo sikupata zile lugha za kejeli, hazikuweza kutokea mbele yangu. Ndio maana bado nikawa na morali ya kwamba miaka mingine inayokuja 5 ni lazima tena nichukue fomu nikamalizie yale ambayo yamebaki. Kwa
Na sasa umepita bila kupingwa. Tungeomba utueleze vipaumbele vyako walau vitatu vya kwanza katika kata yako ni vipi?
vipaumbele vyangu vya kwanza, cha kwanza kabisa ni maji. Maji ni shida na ni tatizo. Lakini cha pili bado ni miundombinu ya barabara kwa ajili ya wananchi sehemu za kupita. Kiasi kwamba mwananchi anahitaji apate barabara ili aweze kutoka sehemu vizuri, kwa maana sisi kule ni wakulima. Bila miundombinu ya barabara ni shida na penyewe. Lakini maji, hususan maji pale ni shida, kwa sababu mambo ya migodi migodi hayapo mpaka tupate visima virefu vya kuweza kuwasaidia wale wananchi. Lakini ya tatu ni kwamba elimu sasa tuzidi kuiboresha zaidi. Kwa mfano kama sekondari, maabara zetu zipatikane, kwa maana tuna sekondari lakini maabara bado hazijawa imara.
Na ni mikakati gani ulionayo kuhakikisha unashirikisha kundi la wanawake, vijana katika swala zima la kuleta maendeleo ndani ya kata?
Wanalijua kiasi kwamba nilishafanya nao mambo mbalimbali, kiasi kwamba kwenye haya mambo ya mikopo vijana wanateseka sana, pamoja na wakina mama na watu wenye ulemavu. Lakini kwa hilo halmashauri yetu imelipokea na watu wengi wameshapata mikopo, kiasi kwamba walemavu, wakina mama pamoja na kundi la vijana ndio linaendelea kupata mikopo ile, kiasi kwamba hapo wakishaweza kuwezeshwa wataendelea. Lakini wakina mama wamepata mikopo asilimia kidogo, kwa sababu unajua wilaya yetu ni kubwa, lakini kwenye kata yangu wamepata, na watu wenye ulemavu wamepata, na vijana wamepata. Kwa hiyo tunazidi kuwaelimisha wazidi kuwa vipaumbele wa kuomba ile mikopo na kuifanyia kazi ambayo inahitajika.
Na kuna swala zima la uwajibikaji kwa maana ya kiongozi kuwa wazi, wananchi wanajua, ikiwa ni pamoja na kufanya mikutano ya mara kwa mara na ile mikutano ya kisheria kwa maana kuweka vitu wazi. Utawahakikisha vipi wananchi unaendelea kuwajibika wazi katika swala zima la utendaji kazi wako?
Kwanza kitu cha kwanza nilipopita 2020 ile tuliitwa kwenye Dar es Salaam TGNP.
TGNP, yeah, okay.
Tulipoenda pale tulielekezwa kwamba unapokuwa kiongozi mwanamke inatakiwa uwe wazi na wananchi. Wewe usifate mambo yako kwamba wewe ndio wakusikilize, inatakiwa usikilize watu wa chini waliokuchagua. Kiasi kwamba ndivyo nilivyofanya. Nikashuka chini, nikawasikiliza wananchi, na wananchi wale walivyosikia ninavyoongea mbele yao, labda tuanzishe basi makundirika.
Kwa kweli ndio walionda nayo mpaka sasa hivi mambo ya Seiga, na wamefanya vizuri. Wanaponipa jengo na mimi nalipeleka, basi napata nini? Mradi. Hususan kama shule, zahanati hizo, wananchi wamechangia kiasi kikubwa.
Na umeweza kuzungumzia swala zima la mtandao wa jinsia kwa maana ya TGNP. Tunajua hii ni asasi ya kiraia ambayo mara nyingi imekuwa ikitoa kipaumbele kwa wanawake, imekuwa ikitoa elimu kwa wanawake kuhakikisha wanajitokeza kwenye swala zima la uongozi. Na we tayari umejitokeza na umepita bila kupingwa. Kupita bila kupingwa kama mwanamke ni tukio la kipekee.
Ndiyo.
Unalizungumziaje ili katika muktadha wa usawa wa kijinsia?
Kupita bila kupingwa kwangu mimi, yani kwanza limekuwa ni jambo la ajabu kwa wengine na hata mimi mwenyewe binafsi. Yani nimejisikia vizuri, kwa hiyo maana nimekuwa kama jinsi rais naye alivyopita. Umenielewa? Lakini kingine zaidi kupitia mimi sasa sehemu mbalimbali nilizoziona, kwa maana kwenye udiwani nilikuwa peke yangu pamoja na diwani mmoja ambaye alikuwa Kenyamanyori, lakini sasa tumeongezeka tuko watano wanawake ambao ni madiwani wa kata. Kwa hilo tu wananchi kwa ujumla, sio tu Kyole na sehemu zingine ambapo ni Susuni na huku mjini wako wawili, lakini vijijini tumekuwa watatu, kiasi kwamba wamechukua sasa hiyo, yani jinsi mimi nilivyoona, aiza mitazamo kwamba kumbe mwanamke ana uwezo wa kufanya kazi kabisa.
Na unatoa wito gani sasa kwa wanawake ambao wanatamani kuingia katika ulingo wa siasa?
Mimi natoa wito kwamba wanawake wasiogope, bora tu wawe ni viongozi ambao wanajali wananchi.
Na tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu kwa maana ya madiwani, wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe kama diwani ambaye unatarajiwa na tayari umepita bila kupingwa, unatamani uchaguzi wa namna gani?
Mimi natamani uchaguzi wa mwaka huu uwe wa wazi zaidi, kiasi kwamba ni uchaguzi ambao sasa wananchi wameshaona kwamba wanapenda Chama cha Mapinduzi, kitu cha kwanza, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinatekeleza miradi ambayo iliyopo na miradi ambayo tuliahidi wananchi yote ni kama imetekelezwa. Kwa hiyo kama ilikuwa ni 90%, basi yote labda ni 89%, kiasi kwamba 89% ni asilimia labda moja, lakini kiongozi yote ambaye alifanya vizuri kwa kweli ameenda vizuri. Kwa hiyo wananchi sidhani kama wanategemea chama kingine pinzani kuwepo, wanategemea Chama cha Mapinduzi kuwepo ili kifanye vizuri zaidi ya pale ambapo tulipo.
Madam Rhobi, we ni kiongozi mwanamke na ambaye amepita bila kupingwa. Mara pa unakutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umekutana naye labda tuseme kwenye mahojiano moja kwa moja au unakutana naye sehemu, kitu gani ambacho unaweza ukabeba kama ajenda kubwa kutoka kwenye kata yako ukamwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi mwanamke mwenzangu, hii changamoto imekuwa mwiba kwangu, nimeibeba kwa kipindi cha miaka 5 lakini nimeshindwa.
Ndiyo.
Ni changamoto ipi?
Changamoto ya kwanza ni afya. Ina maana nilikuwa napenda kwenye kata yangu nipate kituo cha afya. Hiyo ni changamoto ya kwanza, kwa sababu kwenye kata yangu mfano Nkerege pale inapenda ipate kituo cha afya kwa sababu ni watu wengi na ambao wale watu watoto ni wengi. Watoto wanachanjwa kwa mwaka mmoja wako watoto 1000. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ambayo inahitaji kupata kituo cha afya. Lakini cha pili, nikikutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano nitamwambia kama rais mwanamke, kinachohitajika ni miundombinu ya maji, ina maana maji kwa ujumla. Lakini cha tatu nitamwambia ni barabara. Hivyo vitu ndio vinaniumiza.
Okay, yeah. Okay, yeah. Mtazamaji wa Cleo24 TV, studio za Cleo24 TV, tulikuwa naye Madam Rhobi John ambaye ni kati ya watiania ambao tayari alipita bila kupingwa na pia ni mwanamke ambaye amepita bila kupingwa katika kata ya Kiore na amewahi kuhudumu kwenye kata yake kwa maana kata ya Kiore ambayo inapatikana Tarime, Mara, Tanzania, akiwa diwani na si diwani wa viti maalum, na tayari katika uchaguzi ambao unaendelea amepita bila kupingwa. Kwa hiyo sisi kama Studio za Cleo24 TV tumeamua tumuite tupige stori zake mbili tatu, aweze kutueleza changamoto ambazo anakumbana nazo. Na kwa leo hatuna la ziada. Popote pale ulipo unaweza ukatupigia namba 0766 42 49 kwa ajili ya kufanya mahojiano mawili matatu. Ukiwa na kitu chochote tupe matangazo. Pia tumekuwa tukifanya vipindi mbalimbali, vipindi vya live. Popote pale tunaweza kufika tukafanya mahojiano, na si lazima ufike studio za Cleo24 TV. Nyuma ya kamera alikuwepo Santana na mimi naitwa Frank Scrofas. Bye bye na asante sana.